Lazima usikilize, jilinde na ujilinde dhidi ya mpinzani wako kila muda, sawa? Bado sijamaliza. Only one on the ring when I say stop, break and box, you're supposed to listen. Defend yourself all the time. Be careful about your opponent. I wish all the best and touch gloves. Touch gloves.
Okay. Wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring. Tunaenda round ya kwanza.
Kuja kutuonesha ni kipi hasa ambacho anarudi nacho mara baada ya kuondoka mara ya mwisho anacheza dhidi ya Tono Rashid.
Na amesema anagundua Tanzania wanataka ushinde kwa knockout. Hizi pointi zinaweza zikakupa tabu zaidi.
Ngoja tuone. Na ni body puncher mzuri sana.
Yeah.
Ana uwezo mkubwa wa kupiga. Hey!
Haikuwa ngumi, alimsukuma.
Yes, na mwamuzi alikuwa ameona.
Yeah.
Tutaona replay inasemaje.
Kabisa.
Yeah.
Ili tupate uhakika na watu wasibishane.
Yeah. Yes, na ni body puncher mzuri sana nilikuwa nazungumza kuhusu Sabelo.
Yeah.
Hasa hasa upigaji wake wa jab. Ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga jab ya kwenye tumbo. Niliongea before, jab ya tumbo sio ngumi nyepesi nyepesi kuipiga, kwa sababu ukiwa unaipiga ina madhara hata kwako wewe pia, kwa sababu kitendo cha kubend magoti kutafuta tumbo kina kuexpose kwa counter punch. So Sabelo ni mzuri kwenye kupiga jab ya kwenye tumbo na kutoka kwa haraka kukwepa mazingira ya kuwa counter na counter punches.
Haya. Stopper Oscar Richard. Oscar ana kazi dhidi ya Sabelo. Sabelo kutoka kusini mwa Afrika, South Africa. Amevaa, amehesabu knockdown ile.
Amehesabu refa. Ni knockdown. Kwa mujibu wa mwamuzi ni knockdown.
5, 6, 7,
Akusukumwa.
Yeah, bila shaka na replay pia
8.
Tutaangalia replay pia.
itatusaidia.
Tuna replay mbili.
Yeah. Yes.
Sabelo anaonekana kutokuwa na furaha na hilo.
Yeah.
Tuendelee kushuhudia. Nikukumbushe tu hutaki kuondoka kwa sababu baada ya pambano hili Twaruba Kasim Kiduku atakuwa ulingoni dhidi ya Mohamed Sebalia. Twa atalipiza yale ya Mandonga kupigwa na Golola. Haya,
Naona anazikunja gloves kabisa.
ili ikubali
Anazishika nyama.
Sabelo. Kwa wale ambao ndo mnajitafuta kujua ni yupi, ni yule aliyevaa bukta yenye rangi ya jeshi, lakini Oscar Richard ni huyo mwenye bukta ya rangi ya dhahabu na chirizi mweusi.
Na ni match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Sabelo Southpaw dhidi ya Oscar Richard ambaye ni Orthodox wa asili kabisa.
Oscar Richard akiwa anajiamini. Haya, ndio sitaki ucheze uni uni. Mikono iko makini kurudi katika eneo lake Sabelo. Oscar amebadilika, yuko offensive.
Yeah, naona mikono inatoka na timing yake pia sio mbaya.
Mikono inatoka
Amefanikiwa kuconnect punches kadhaa kwenye hii round ya kwanza ambayo inakwenda kutusaidia. Yes, hii ndio knockdown ya
ile ya pili.
hii ndio ile ambayo
Bado kuna ile ya kwanza ile ambayo tunataka tuione.
nataka ile ambayo alimhesabia
Alimwasabia ni ile ishapita.
ilishapita. Okay. Ni
Bado napenda ingerudiwa vizuri zaidi kwa sababu kuna tukio ambalo Sabelo dhidi ya Oscar Richard
body punches ambayo alikuwa anazungumza ni moja kati ya ngumi ambazo Sabelo anapenda sana kupiga.
ndio na anasipeleka sana. Nasibu Sabelo, moja ya defense yake ni kwamba anaenda chini yeye mwenyewe na kichwa kinakuwa kiko wazi. Au mimi nimekosea kuona hiyo?
Yeah. Pale Oscar ni hapa kati tu, angekuwa naye anapiga hapa kati. Itakulenga kidevu kwa sababu Sabelo lazima aje chini, kupiga ngumi lazima iname.
Shughuli inakwenda.
Oscar anatakiwa atulie. Asitake kucheza kama anavyocheza Sabelo.
Yeah.
Sababu Sabelo ndo kaamua ingie vile sasa.
Ile knockdown moja kateleza, kuna maji pale,
Kakanyagwa mguu refa.
lakini yuko vizuri.
Yeah.
Bondia wa zamani.
Kickboxer.
Yeah.
Kwa hiyo miguu iko vizuri kwa mateke. Oscar atakiwa awe makini sana hapa kati za Sabelo,
Kabisa. Sababu anakuja chini huko.
na anamlazimisha apigane anapotaka yeye.
Anamlazimisha.
Na ni kama Oscar naye amekubali kwamba tupigane, tupigane, tushindane. Na ukiangalia Sabelo amewekeza sana kwenye body punching. Nikihesabu hapa zaidi ya asilimia 60 ya ngumi zake anapiga kwenye tumbo. Body punching.
Tumuulize Nasibu.
Anaanzia chini, yani zaidi ya asilimia 60
Na Sabelo
Anaitafuta chembe, hapo anatafuta chembe ale vizuri, hapo anatafuta chembe
ya ngumi zake anapiga tumbo.
anatafuta chembe hii ni alitaki.
ale.
Oscar anaanguka. Anapeleka ngumi nyingi sana. Sabelo anampeleka Oscar katika mchezo wake. Tumezoea Oscar defensive zaidi. Lakini Oscar kuna muda anajibu wakati ambao Sabelo yuko chini. Hatari yake nini hiyo Aidan?
Na
Anavyojibu wakati Sabelo yuko chini. Yaani mikono yake inafunguka Oscar wakati Sabelo ameinama kutafuta hapa kati. Umeangalia hiyo. Sabelo amekuwa akiingia chini, lakini most of the time anapokuwa yuko chini, Oscar naye anataka kushambulia, mikono yake inakuwa wazi.
Yaani hapo kwa mtu ambaye kwa sababu ashaeka mchezo wa kupigana wowote yule pale anaweza akakutana na panchi kwa sababu wote wana power. Kwa hiyo yote yule atakayemwahi mwenzake ndio huyo. Ameona Oscar kama speed imepungua sana.
nafikiri imepungua kwa sababu ya mkusanyiko wa hizo body punches.
Yeah.
Kwa sababu body punches zina tabia ya kunyonya pia, hata kunyonya nishati yako. Yaani siku ukipigwa ngumi nyingi za tumbo lazima tu nafikiri ametrain hivyo, yani katrain kuja kupigana.
Yeah.
Ni Sabelo.
Sabelo, yeah.
Kwa anamlazimisha nani Oscar Richard tupigane, yani tupigane tushindane.
Tupigane, yeah.
Na ukisimama na maana unampa nafasi Sabelo kuchambua mwili wako vizuri.
Alafu naona
Anachambua mwili vizuri.
kamuona kama anamuweza. Ndio maana unakuta mechi hii na alocheza na Tony ni tofauti.
Alikuwa anajidefend
Tony alitembea sana, alikuwa anatembea sana.
Yeah. Yeah. Ile ya Tony alikuwa
Mwishoni kama mbili ndo akasimama, kama mbili za mwisho.
ndio alikuwa sana, lakini hapa ni ameingia
Kaamua kusimama.
huyu
Yeah.
kusimama mwanzo mwisho.
jamaa.
Yaani
Sabelo anapiga sana body punch.
Yeah.
kashaona kama anamuweza labda
Anapiga sana kwenye body. Kiasi kwamba anapunguza. Nasibu, ukipigwa sana mbavu, nini kinachopungua?
kuchoka tu. Yaani lazima uchoke kwa sababu mbavu unapopigwa na maumivu. Alafu unakuta mtu apigi moja anapiga zote. Kwa hiyo ikikaa vizuri hata kuendelea kwenyewe sasa akiwa anarudia mara kadhaa ikikushika vizuri kuendelea nayo inakuwa shida.
Haya.
Ya jamaa akianza kupiga combination lazima aanzie chini. Apige ngumi mbili za chini, anapanda juu upstairs. Anaanzia chini, anapanda juu. Anaanzia chini, anapanda juu.
Ambacho kinanishtua zaidi ni kwamba kama Oscar anakubali tu kuendelea kushambuliwa maeneo yote na hata mkono wake unaorudi, unless awe anasubiri ku counter. Sabelo toka ameanza ngumi ni vile vile, urushaji ni ule ule, style ni ile ile,
Ni ile ile.
yeye anashambulia tu.
Leo hajaja na mahesabu mengi wala nini.
Ameshasema kwamba anataka akija huku asisubiri kuhesabiwa point. At least Oscar ameinuka.
Kwa sababu vinginevyo atakuwa anamkaribisha muda wote. Karibia dakika 3 anashambuliwa.
Yes, na nafikiri Oscar angeanza kumkataa sasa. Amkatae kwa sababu Sabelo naona kashaamua sasa, nataka nishindane na Oscar. Na unapoamua kusimama dhidi ya Sabelo, maana unampa nafasi pia ya kupiga kwanza kupiga tumbo vizuri.
Ya kuunga ngumi ya lazo zake.
Sabelo yuko kila eneo, anadominate kila eneo. Anapiga bodi, anainuka, anapiga usoni, anainuka, anarudi kwenye bodi. Oscar amekuwa mtumwa zaidi kwenye raundi hii. Na jinsi alivyoanza ndio hivyo hivyo ambavyo anaimaliza raundi hii Sabelo. Oscar inabidi kocha wake Ramaja amueleze nini cha kufanya.
Ni pambano ambalo limeanza kwa kasi tangu raundi ya kwanza, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona Oscar ameyakubali ambayo kwangu kama ningekuwa sehemu ya kona yake nisingemshauri kufanya.
Mshinda Sabelo.
Yeah. Yeah.
Bado raundi ziko nyingi, na maana akianza kukuchosha saizi nadhani Sabelo kuanzia mbele mbele ataamka ujue.
Naam.
Ataongeza nguvu kutokana na
Kwa sababu baada anatafuta knockdown ile.
kutokana na jinsi anavyomwangalia mpinzani wake, kwa sababu huyu Sabelo kashacheza mechi nyingi na mechi ngumu kashakutana nazo.
Ngumi nzuri hiyo Oscar amepeleka.
Sasa hapa sasa wameanza kukaziana mikono.
Oscar kaenda kwenye mfumo wa Sabelo ambao sio mzuri. Kinachomwokoa Oscar ni ujana wake na utimamu wa mwili. Kwa sababu hizi ngumi za tumbo la Sibo angekuwa apigwa bondia ambaye ni legelege.
Tayari.
Anatembea sasa Oscar, which is good.
Ameanza kutembea, nafikiri kashaambiwa asiwe anasimama. Yes, ana move. Sasa hivi at least atampa fight ngumu, atampa maswali Sabelo. Atakuwa analazimika kutembea distance fulani kumtafuta yeye. Kwa hata zile body punches automatically zile half za body punches zitapungua kwa sababu Sabelo atakuwa haipati target sawa sawa ya kupiga body punches zake.
Kwa hiyo bado sasa hivi atakuwa na straight tu ile right, kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Oscar anapata mbili safi kabisa.
Nice combination kwa Oscar.
Bado anapiga ngumi,
Naam, sasa hivi atafanya Sabelo asiwe comfortable kama mwanzoni, akiwa anaenda kutembea kama yana move.
lakini inabidi atembee mbali.
Yeah.
Amekuwa anazunguka na yeye vile vile inabidi attack.
Yeah.
Sabelo, Oscar. Raundi zinapepea, raundi ya 4 hiyo. Tayari Oscar ana mtaji wa knockdown. Oh. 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 Sabelo ni bondia anayebadilika kutokana na wewe unavyopigana.
Yeah.
Lakini Oscar ile movement kama inamshinda, anatakiwa aende vipi, upande gani? Yaani azunguke upande gani? Maana naona anaenda kwenye kona.
Ni hapo hapo katikati. Sasa alipiga hook nzuri.
Yaani awe anayetoa fight pembeni na katikati.
Ni humo. Yani ni katikati mule mule azunguruke yani.
Yeah, katikati.
Usende kwenye kamba au usende wapi?
Sababu ukiwa katikati unakuwa na space kubwa ya kumweka mbali mpinzani wako. Lakini pia awe na move kutoka nje.
Yeye hapa kati.
Kutoka nje ya mguu wa mbele wa Sabelo.
Na simu ndo ninavyokuambia hapa, maelekezo ya kocha unasahau kutokana na movement iliyoko pale.
Yeah.
Kwa sababu tumepata uhakika kabisa kwamba alivyoenda coach amemwambia atembee.
Yeah, umeona kabadilika sasa, ana move zaidi.
Akabadilika. Ataweza kumaintain muda gani hiyo? Sabelo amekuwa na domination. Domination ni kubwa sana. Amekuwa na domination kubwa sana. Nasibu.
Yeah, pambano bado gumu. Bado gumu sana kwa sababu ndo tunaingia raundi ya 5. Ila maarifa tunayaona, akili tunaziona.
Kumlazimisha Sabelo awe anakaa nje kidogo. Sababu kama ana move.
Tafsiri yake ni kwamba bado unampa nafasi mpinzani wako kukamata wewe. So atembee na jab. Atembee na jab ili kwanza kumsukuma Sabelo awe anakaa mbali kidogo.
Sio kupigana naye karibu.
Yeah. Na sio tu kutembea, atembee kutoka nje ya mguu wa mbele wa Sabelo.
Anaenda kwenye kona zaidi Oscar.
Safi, katoka vizuri sana.
Huyu Sabelo bana, hii ni pumzi namna gani?
Yaani Sabelo naona ana hamu na tumbo tu.
Kwa sababu toka ameanza hii ni raundi ya 5. Yeye anashambulia kwa namna ile ile. Jab nzuri.
Nice right kwa Oscar.
Amechukua pumzi tena, anaanza upya kwenye kona. Unaona matanki anakata. Ile kasi round hii imepungua.
Kasi imepungua
Azam TV moja kwa moja kutoka Ubungo Plaza hapa. Dar es Salaam kuna mengi. Anaonyesha jinsi gani yuko defensive Oscar, anavyofunika uso mpaka tumbo lake sasa hivi. Jab mbili hizo. Ameenda offensive vizuri kabisa Oscar. Ameonyesha kama anaweza nikapigana. Oscar anafunguka hapa kati, natembea hewani. Oscar Richard anaenda kwenye kona, jinsi ya kutoka. Umetoka vizuri Oscar.
Sabelo amekuwa alipati tena ile tumbo comfortably.
sababu asimami sasa hivi.
Oscar akiwa asimame tumbo alipati.
Bado inabidi kona iende ikafanya kazi. Naangalia gloves ya Sabelo, plaster ipo wazi. Naam, Nazim.
Kwa siku leo naona kama Sabelo power. No, sijaelewa, naona power zake za kawaida, ana speed lakini sio kama sioni kama ngumi zinauma.
Nice uppercut. Moja kati uppercut bora kabisa kwenye hili fight ni hii ambayo Oscar Richard alimpiga nayo hapa Sabelo, na ni round ambayo nimeona Oscar amefanikiwa sana.
Alipiga.
Yaani ukikompare na baadhi ya round za nyuma, hii ni round ambayo ameland punches nyingi sana ukifananisha na baadhi ya round za nyuma.
Haya, round inaanza. Oscar anakuja vingine,
Safi, katoka.
kurudi nyuma, lakini Sabelo anaenda tu kwenye kona, anapunguza ring na yeye Ngebinyana. Oscar anaenda vizuri, anatembea. Kila mtu ukumbini humu ana ukimya wa kwake, ambiwa pigane kimchezo katika maeneo husika. Oscar peleka ngumi nyingine. Ni follow up nzuri sana amefanya Oscar.
Safi.
Naona tumbo la Oscar lilikuwa tayari kuweza kuhimili hizo body punches, kwa sababu kwa hali ya kawaida kama angekuwa yuko sawa sawa kwenye mwili, basi kufikia raundi ya tano kwa ile accumulation ya zile body punches, basi pengine tungeweza kuona athari zinaonekana kwenye raundi ya sita, lakini mpaka sasa hivi naona bado Oscar haonekani kuathirika na zile body punches ambazo Sabelo Ngebinyana aliwekeza kwenye kuzipiga kuanzia fight ya raundi ya kwanza hii pambano.
Haya, kwenye kona huko. Imepita hiyo hapa kati. Amerudi katika kusimama Oscar. Sabelo bado anaingia chini.
Sabelo bado anatafuta.
Pata hapa kati. Oscar amekubali kutoka kutembea.
Mouth guard ya Oscar Richard imeanguka, na kama ambavyo sheria inaelekeza pambano litaendelea endapo kama mabondia wote wawili watakuwa wamekinga vinywa vyao na mouth guard, na kama mouth guard inatoka, na maana mwamuzi anao mamlaka ya kikanuni na kisheria kustopisha pambano ili mabondia waweze kuvaa zile mouth guard ama vikinga kinywa.
Ya Sabelo, ya Oscar.
Naam, sasa kufanya sofa mpaka raundi ya 7 ya 6.
Kwa hizi raundi kadhaa, kwa raundi kadhaa nilizoziona ilikuwa ni lazima afanye hivyo kwa sababu amepunguza gepu kubwa sana la kumfanya Sabelo kuamua kufanya kile alichokuwa anakifanya mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho anatakiwa afanye muda wote katika hizi raundi zilizobaki, asitake kusimama sana muda mrefu kutaka kushindana.
Tutaendelea kuona tulichokiona kwenye round zote. Oscar Richard Tanzania, bukta rangi ya dhahabu. Sabelo kutoka Afrika Kusini, rangi ya jeshi.
Left hook nzuri ya Oscar Richard.
Wanacheza raundi ngapi? 8.
8. Raundi 8. Namsikia Oscar. Unaweza ukafikiri Boyka. Bado Oscar anaendelea ku maintain kutokumwachia Sabelo apate knockdown. Ameanza kutembea safi sana.
Mara zote footwork ya Oscar huwa haijawahi kuwa na shaka. Ana footwork nzuri sana.
Refa anasema sio kati kubwa,
Yeah.
anaweza akaendelea nayo, sio hatarishi.
Na haiathiri maono ya bondia.
Oscar inabidi awe makini, asitafute kwenda kupasua zaidi. Haya niliona kwa Nasib na Class kutokana mapema kabisa raundi ya kwanza, lakini uliweza kumaintain mpaka mwisho.
Raundi ya kwanza ile. Raundi zote 10.
Oh, nice right. Right nyingine nzuri kwa Oscar.
Mara ya pili Oscar anatema. Kisheria mara ngapi mwisho? Au utatema tu muda wote?
Oscar inategemea inaanguka au unaitema makusudi.
Kwani Nasibu waga mnaangusha au mnatia makusudi?
Kuna baadhi wanaangusha tu, ili mradi anajua ikioshwa kashachoka, inaenda anapumzika zile sekunde. Hajui kama tunapumzika wote.
Left hook hiyo imeingia vizuri. Naona Oscar kama bado anatamani sana sehemu ile iliyopasuka. Naam. Raundi ya 7.
Na katika kona ya blue sio mwingine bali ni Sabelo Ngebinyana.
Ilikuwa ni left hook nzuri kabisa.
Left, miongoni mwa left kali kabisa ambazo Oscar amepiga ni
Mistari meupe
left kali sana ambayo kama angefanikiwa kuconnect na ngome nyingine, kama mazingira angeruhusu kuconnect na ngome nyingine pale.
shughuli nzima ya 8 mwisho, round 8, final round.
Raundi ya 8 na ya mwisho hiyo. Haya, tuone raundi ya 8 itakuwaje. Oscar anaingia na staili nyingine ya kuto kumruhusu Sabelo kumshambulia. Anamfanya Sabelo akija kushambulia arudi na aje na tahadhari. Na nadhani hii inapunguza makali ya yale ambayo Sabelo alikuwa akiyafanya. Bado uppercut. Footwork nzuri kabisa, Oscar anaondoka katika eneo. Kila mtu akiwa na hesabu la kwake. Sabelo akitaka kurudisha knockdown, Oscar akitaka kumaliza akiwa katika utawala aliopata mapema.
Oh, nice right hand.
Punch nzuri kabisa.
Na nimeona Sabelo amekuwa akiruhusu mara kadhaa right hands za Oscar Richard. Na nafikiri ndio ngumi ambayo Oscar ameitumia kwa mafanikio makubwa sana dhidi ya Sabelo Ngebinyana. Right hand yake imekuwa ikitua sana kwenye kichwa cha Sabelo Ngebinyana.
Oscar sasa hivi ameanza kwenda offensive. Ukiziza mashabiki, mashabiki anamwambia Oscar maliza, wakati hesabu zake ziko vizuri kabisa. Referee Pendo Njau kama limudu kabisa pambano hili. Sekunde 40 hizo tunakwenda countdown, ni sekunde kadhaa tu kabla judges hawajapewa kazi. Ngumi ni mchezo wa mbinu. Oscar Richard muda mchache kabla ya kumaliza pambano anapata left hook nzuri kutoka.
Nice left.
Haya, pambano limekwisha.
Mwisho wa pambano, end of the bout. Dar es Salaam, piga kelele!
Naam, mwisho wa pambano kati ya Oscar Richard dhidi ya Sabelo Ngebinyana kutoka nchini Afrika Kusini.
Jaji namba 1, Jaji Pembe Ndava ametoa pointi 78 kwa 71. Jaji namba 2, Jaji Kulwa Makaranga ametoa pointi 78 kwa 71. Jaji namba 3, Jaji Bakari Championi, yeye ametoa pointi 79 kwa 70. In that regard, this is a unanimous decision. Na mshindi ni kutokea kona nyekundu, Oscar